Okay. 1, 2, 3. Let's celebrate Jesus. Celebrate the power of the word. Celebrate Jesus. Celebrate his glory. Celebrate his power. Celebrate his word. The word is power. The word is power. May you receive this power by listening the word of God. In Jesus' mighty name, I bless you all. Karibu sana mama. God bless you so much.
Amen. May God bless you. Sefarina, this is mine. Yeah, hey. Niko na neno adhuhuri ya leo la wakati na majira. Bwana Yesu asifiwe. Niko na neno ambao Mungu ameweka katika kinywa changu nipee watoto wake. Amen. Amen. Yes. Uko zaidi ya manukato. Jehova, uko zaidi ya manukato. Jehova. Baba, saidia watumishi wako, saidia watakatifu Bwana. Inua tu mkono wako mahali uliko tu kwa dakika tu mbili. Hallelujah, Lord.
Wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi.
Hallelujah.
Wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi.
Jehova, wewe ni zaidi, Jehova.
Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi.
Hallelujah,
Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi.
Hallelujah, Lord, I worship.
Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi.
Hakuna kama wewe Bwana, wewe ni zaidi ya vyote Bwana, vitu ambavyo chini ya jua Bwana.
Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi.
Hallelujah, hallelujah, Lord.
Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi.
Oh,
Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi.
mpe Bwana sadaka ya makofi kwa maana anastahili sifa zote. Tuangalie kitabu chetu, tuangalie neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. This is a prophetic word. Wafalme wa Pili fungu la 4 kuanzia mstari wa 8. Naomba kusomewa na Kiswahili.
Hata ikawa siku moja Elisha akakwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Naomba kurudia. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Amen.
Tuendelee.
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akifika huko, akaingia katika chumba kile akalala.
12.
Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake.
13.
Akamwambia, sema naye sasa. Tazama, tazama, wewe umetutuza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu wenyewe.
Rudia tena.
Akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu wenyewe.
16.
16. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, Bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
17.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
18.
Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao.
19.
Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake.
20.
Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa.
21.
Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka.
Rudia 21. The message iko hapo 21. Yeah, 21.
Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka.
Hey. Hallelujah. Funga Biblia yako. Na sasa utazame mbele. Tazama mbele sasa. Biblia inatuambia kwamba kuna mwanamke aliyekuwa anaitwa a Shunammite woman. A Shunammite woman alikuwa ana mtoto, lakini akatambua hii siri ya kukaribisha mtumishi wa Bwana ambao alikuwa ni Elisha, akamkaribisha kwake. Lakini Biblia inatuambia kwamba wakati alimkaribisha kwake, akajengewa nyumba, akawekewa taa.
Kila kitu. Lakini kuna mstari ambao huyu mwanamke ambao alikataana na mtumishi wa Bwana wakati aliambiwa ya kwamba unataka kitu gani ama hitaji gani tukuombee katika ufalme, akasema ya kwamba yeye hana shida, anaishi kwa watu wao. Lakini kiasi akasema ya kwamba huyu mama ana mtoto na mzee wake ni mzee. Kiasi akasema huyu mama a Shunammite woman ana mtoto lakini mzee wake ako mzee. Wazee, hiyo mnakubaliana nayo? Eh? Biblia sio mimi ndio imesema, inasema mama alikuwa ana mtoto na mzee wake alikuwa mzee. 14.
What can be done for her? Elisha asked. Gehazi said, well, she has no son and her husband is old.
Is old. Is old. Huh? Lakini kuna neno ambao mtumishi wa Bwana alitamka. Hata kama huyu mzee alikuwa mzee, lakini mimi hapa mzee na ndio alizaa na yeye. Haleluya. Hey. Sasa point iko hapa. Mama akapata mimba ya huyo mzee tu. Ya huyo mzee akapata mimba. The appointed time of the Lord. Akapata mimba na akapata kijana. Na kijana akakua. Na wakati kijana alikuwa, akatoka ende kwa wafanyikazi mahali babake alikuwa. Lakini Biblia inatuambia kwamba mtoto akaumwa na kichwa. Ukisoma hapo Biblia inasema ya kwamba na kijana akakua. Kwa hivyo alikuwa mtu mkubwa, akaenda kwa shamba. Ni mtoto alikuwa anatembea. Lakini Biblia inasema akiwa kwa baba yake akaumwa na kichwa. Wafanyikazi wakaambiwa wapeleke kwa mama yake. Wakabeba mtoto wakapelekea mamake, na anaumwa na kichwa, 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 wakampeleka pale. Akakaa karibu na mama. Alafu Biblia inasema wakati alikuwa katikati ya miguu kwa mama, mtoto akafa. Mama hakuambia mzee kama mtoto amekufa. Sasa wacha nitokezee. Umepatwa na hali kama hiyo, ni wangapi wanajua? Umeingia katika hali ya namna hiyo. Sasa wacha nitokezee katika pointi ambayo Mungu alinipea. Watu wengi wametoka kwa manyumba zao, wametoka katika boma zao, lakini wameacha maiti katika boma zao. Wameacha mambo yao yako vibaya, wamekimbia katika nyumba la Bwana kupata usaidizi, kupata neema ya Kristo. Lakini unaingia, unatoka, unaenda unapata yule mtoto mahali ulimweka. The Shunammite woman alikataa kuvunjwa moyo. Ni wangapi siku ya leo wamevunjwa moyo na hali ambao wanapitia? Hauna kazi, lakini umevunjwa moyo kwa ajili ya kazi. Ngoma yako umepitia kwa shida kidogo, unasambaza kila mahali. Somo ndio hii. Shunammite woman. Jinsi yeye mwenyewe hakuambia mzee wake, alichukua mtoto akaenda akamlalisha kwa nyumba ya mtumishi wa Bwana, na akatoka akaambia mzee wake, nipee punda ambao itanipeleka kwa mtumishi wa Bwana. Mzee akamuuliza ya kwamba unaenda kufanya nini? Lakini mwanamke hakumwambia jambo. Ni wangapi?
A Shunammite woman. Tunataka neema kama hii. Ukibeba neema kama hii, utakutana na hali ya maisha. Hata wewe mwenyewe unasema umechallenge. Ukitaka kujua, ukitaka kufahamu dada amekataliwa na ndugu, enda kwa status. Enda kwa status. Utasema, utaona ni nini, what is happening. I want to give you the secret. The secret iko hapa. Unapokutana na hali kama hizi, unapokutana na mambo magumu katika hali ya maisha, mtazame aliye juu. Mtazame aliye juu. Mtazame aliye juu. Aliyekuleta katika ulimwengu is faithful. Is faithful. Anaweza, ni zaidi ya manukato. Umekumbwa na hali ya namna hii, mtazamie Bwana, mtazamie Jehova, mtazamie aliye juu, mtazamie Bwana. Luka 7 inasema ya kwamba kunaye mwanamke pale ambao alikataana na hali. Wamama, haleluya, haleluya. Najua ya kwamba nyinyi ndio mnakutananga na mambo mingi. Wamama ambao wamebeba, mnakutananga na mambo mingi. Kataana na hali zote katika maisha na umtazamie Bwana. Tazamia aliyekuleta katika ulimwengu, na usimame na neno la Bwana linalosema ya kwamba wewe ni Mungu uliyeniumba, na ukasema ya kwamba mwanaume hataishi peke yake, atapewa msaidizi. Unaomba hiyo neema ambayo Mungu alisema. Unaomba hiyo neema. Mtazame aliye juu, mtazamie Jehova, mtazamie Bwana. The Lord is able. The Lord is able kufikia hali yako, kufikia hali yako ya maisha. Naongea na mtu ambao sijui umeacha nini na huko nyuma ukamkimbilia Bwana. Sijui umeacha nini adhuhuri ya leo. Mungu wa majeshi ako mahali hapa, arejeshe ambacho umeacha kikinuka, ambacho umeacha kikidhoofika huko nyuma na umemkimbilia. Jinsi mwanamke Mshunami aliweka mtoto wake akasema ya kwamba this was a prophetic word, nilitolewa na mtumishi wa Bwana akaniambia ya kwamba nitapata mtoto wakati kama huu, lakini imefikia mahali, hiyo muujiza utanipita, huu muujiza utanipita. Biblia inasema ya kwamba akalalisha mtoto na akakimbia kwenye mlima. Biblia bado hapa inanichanga. 16 14 inasema ya kwamba so he said, what then is to be done for her? And the Gehazi answered, actually she has no son and her husband is old. Naongea na mtu ambao huduma wake unaendelea na kufifia, huduma unaendelea na kufifia. Naongea na mtu ambaye huduma unaendelea na kufifia, biashara yako inaendelea na kufifia, badala ya ikue inaendelea kwenda chini, inaendelea kwenda chini. Biashara yako badala iinuke inaendelea na kufifia, inaendelea na kufifia, inaendelea na kunuka. Unajua kukufa, kukufa, kukufa. Biashara kama ileti faida imekufa.
Imekufa. Naongea na watu kama hao. Simameni hapa mbele. Bwana ni zaidi ya manukato. Naongea na mtu kama huyo. Naongea na mtu kama huyo ambao unaangalia hali yako haiendi jinsi unataka, vile unataka. Huyu mama alipata mtoto, lakini mtoto akamwacha aachwe tasa vile alikuwanga. Naongea na watu kama hao, unaangalia hali yako sio vile, umetafuta kazi haipatikani. Naongea na mtu kama huyo, simama hapa. Unahitaji neno tu ili mambo yako yakue. Tusimame katika uwepo wetu wa Bwana.